Amekufa kweli mtoto, mpaka nasikia uchungu na mimi. Nasikia uchungu, nasikia uchungu kwa sababu mtoto wa watu. Tutafanya mtoto sasa, angemtupa akatugawia sisi, angetugawia tu mtoto huyu.
Basi kuja nikamkuta yule kijana alikuwa anaokota makopo. Kumkuta anaokota makopo nikamhoji. Akasema, si unajua vijana wetu wanaokota makopo tu, wale wanaokota makopo. Baada ya kumkuta akasema hivi, mimi nilikuwa naokota makopo. Baada ya kufungua ule mfuko ili nijue kwamba kuna makopo mle ndani ya mfuko, nikakutana na kiumbe. Baada ya hapo na mimi nilivyomhoji nikamwambia usiondoke basi hapo, tusaidie upelelezi ilikuwaje. Basi na mimi kweli nikafungua nikakuta ni kiumbe, lakini kilikuwa kimeshakufa tayari.
Mtoto, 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 mtoto. Napigia hata polisi hata watu tangu asubuhi jamani, kubeba ngarau mtoto huyu tukamuhifadhi sehemu. Angenitupa ingekuwaje? Kwa hiyo sasa uzao siku zinavyozidi kwenda tutakosa watoto, kizazi kitapotea. Tutasaidiwa na nini? Nanyi mtazeeka, mtasaidiwa na nini? Nani huyu aliyemtupa mtoto atakuja kusaidia na nani? Mwisho wa siku atazeeka kama mimi, nani atamsaidia? Nani atamsaidia? Anasingizia eti mwanamume amenipa mimba. Acha akupe mimba, wewe wajibike kumlea mtoto. Mtoto ni wa mama, lea mtoto. Umebeba mimba miezi 9 mpaka unafikisha kumtupa kwenye gunia. Kwani usilee mtoto wako? Wanaume anakupa mimba, kama akitoka achana naye, wewe lea mtoto wako. Lazima tujifunze swali hapa kwamba binti wote ambao wameona tukio hili wasifanye hiyo kitu tena. Kama hawataki wasitembee na wanaume. Umeelewa mama? Wasitembee na wanaume kama wataki kuzaa watoto wao kuwatunza. Wasitembee nao, wafunge mizigo yao, wasitembee na wanaume. Kwani watembee na wanaume alafu watutupia malaika zetu hapa barabarani? Tunapata shida na tunateseka sana sisi wazazi kuona kwamba mtoto mdogo anatupwa kwenye jarara kama mpanya vile. Tunapata shida. Kwa hiyo watoto wa kiume na wa kike wajifunze, ni laana. Mungu hatawaacha bure hii. Atawalaani mpaka saa ya mwisho. Na anaweza akakosa kizazi. Kwa sasa hivi wasichana mko wengi, mimi ndio mzee naona hapa. Kwa hiyo wasichana mko wengi, vijana mko wengi. Vijana ndio mnawapa mamimba wasichana. Kwa hiyo muangalie mpate fundisho. Mungu atakuja kuwalaani mkishafikia umri wangu. Mimi sasa hivi na miaka 60, lakini Mungu atakuja kuwalaani. Hii haitaishia hapa. Itatembea kwa huyu aliyemtupa mtoto, itatembea mpaka kizazi hadi kizazi.
Kwa majina naitwa Hidaya Athumani, mjumbe wa serikali ya mtaa huu.
Safi kabisa.
Mimi ni mama wa zamani, lakini naangalia sisi kipindi tumekuwa sisi kulikuwa hamna haya mambo. Sasa hivi utandawazi unakuwa mwingi, watoto wanakuwa wanazaa watoto wanawatupa kwenye mashimo. Sasa hapo tunashindwa kujua, sijui matunzo wanakosa, sijui yani hilo eneo tunashindwa kulielewa neno gani, kwa nini wanakuwa wanatupa watoto. Imeshakuwa mazingira ya kutupa watoto, kama hajatoa mimba anatupa mtoto. Yeah. Lakini mama wa zamani sisi tulikuwa hatunayo mambo.
Naitwa Juma. Kijamii haionyeshi picha nzuri na haifai katika jamii kwa sababu ni kitendo cha kinyama. Swala kama hili kutupa mtoto ni swala la yani yule amefanya jambo la unyama.
Kwa kweli kama mwenyekiti wa mtaa, kwanza mimi nimeumia kama mama, nimesikitika sana mtoto kama yule ameacha maisha yake, angekuwa hata mtu mkubwa, angekuwa hata labda waziri au rais. Lakini leo imeniuma, labda na waasa wananchi pamoja na watu wanaosikiliza kwa jioni ya leo na mchana wa leo, wanaume wanaofanya mambo kama hayo, wanawapa watoto wetu mimba bila kuwatunza. Inawezekana huyu binti alikuwa na changamoto wakati ya mtu aliyempa mimba. Labda angekuwa amempa mimba mtu ambaye anaeleweka, binti asingefanya kitendo kama hiki. Lakini kwa sababu ya kutoelewa na yule binti akafanya kiumbe kama kitoke duniani. Na waasa wasichana wasifanye mambo kama haya kwa sababu ni fedhea. Labda huyu mtoto angemtunza angemsaidia uzee wake.